Mimi wasiwasi wangu ni huo tu, watu wasije wakafikiri maka wazungu wataitumia hiyo. Oh, dictator anaona kabadilisha katiba, ingawa wengine wamebadilisha na Museveni mambo yanakwenda. If he's doing good, ndio nasema hata mfumo wa siasa huu wa kwetu sio wa asili yetu.
Kina Kagame.
Sisi tulikuwa na wafalme bwana, mfalme haondolewi mpaka anakufa. Kwani malkia wa Uingereza mbona hakuna kwa democracy? Si malkia anaendelea, yule ndio mkuu wa nchi. Akisema no ni no.
Hakuna
Mkimchagua mtu lazima aende kwa yule. Hata Uingereza, Marekani, mnasema si democracy.
sija.
Vyama vinatawala viwili tu. Kwa hiyo viwili na kimoja si ni sawa sawa tu.
Hata hapa nadhani hata Uingereza ni vyama viwili.
Hata hapa hakuna vyama 10 tu. Ni hiki au hiki. Kwa hiyo ni wale wale tu.
Lakini utitiri wa vyama Tanzania.
Basi wameleta wao. Ni sio mpango wetu sisi. Yeah. Ndio maana nasema mimi Mheshimiwa Pombe Magufuli nasema yeye amechaguliwa na Mungu, ndio maana yuko kwenye kile kitabu. Yeah.
Kwa kumalizia, neno la mwisho nataka kuzungumza kwa Watanzania wote.
Watanzania, utalii. Maka mimi mwanzo uliniita unasema ni uchumi. Mimi nataka utalii, uchumi nitumie historia. Kilwa imeachwa kabisa. Nilienda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, is doing fine. Nikauliza, sisi tunafahamu Kilwa ilikuwa ndio makao makuu ya East Africa. Lakini utalii, watu wanataka kwenda kuangalia simba tu na mnyana. Kule kuna utalii mkubwa sana, lakini hakuna hoteli kwenye visiwa vile vidogo vya Kilwa, wakati ndio kuna utalii mkubwa. Ndio ilikoanzia vita ya Maji Maji, kule ndio alikozaliwa Kinjikitile. Ni historia kubwa. Mimi nakujaga na watu huko wanataka kufika Kilwa. Kwa hiyo na kwenye utalii bado kuna fedha nyingi, lakini kuna jambo moja muhimu sana. Historia inatuambia. Sasa hapa labda watu wa dini wanaweza wakashtuka kidogo. Kwa sababu wanaambiwa Adamu alitokea Middle East sijui. Hilo mimi nalikatalia kwa sababu kwenye uchunguzi wetu wa historia watu wa kwanza kuishi duniani waliishi Tanzania. Unaona? Sasa hilo likipigiwa debe, hakuna nchi nyingine.
Na kuko na ushahidi wa wazi.
Tuna ushahidi, tuna zile nini footprints nyayo za pale Laetoli Ngorongoro 4 million.
Finger yeah.
Niliona watu wa nini First Gear walikwenda wakafika pale wakasema, "Wow, this is where human life began." Sisi hatutangazi kwa sababu tu tunasikia eti mtu wa kwanza Adam alitokea Middle East, hiyo sio kweli. Kwa hiyo Tanzania ni nchi, ndio maana Mjerumani alichagua hii kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa mkutano ule wa Berlin. Kwa hiyo pale ndo kuna kila kitu, ndo Mungu alikoweka watu wa kwanza. Kwa hiyo hilo kwenye utalii tunatakiwa tulipigie debe, waturuhusu tupige hiyo nafasi.
Ukipata nafasi ya kumshauri ndugu yetu Kingwangwala huyu ambaye yuko kwenye maliasili, utamwambia nini?
Ndio. Na nafasi niliipata siku moja, nilikuwa Tanzania wakati anazindua the head, wanaita heritage week, something like that. Yeah? Festival ya Urithi Festival. Nilikuwepo makusudi. Na alivyomaliza nikamvaa nikamsalimia naye dakika 2, nikamwomba appointment akakubali, akasema nakwenda mikoani, ukiweza kusubiri mwanzo wa mwezi, si ulikuwa ni mwezi wa ngapi hapo? Ndio akaenda akapata ajali. Kwa hivyo na yeye kama ananisikia au anaonisikia wamwambie tuna mengi ya kumwambia utalii, na tunataka kufanya tuitangaze kwenye digital age, ndio tulipo, sawa. Kwa hivyo mimi nataka sana na Zanzibar pia tufanye nchi ya kwetu itangazwe, ina vitu unique ambavyo haviko kwingine. Yeah, kabisa.
Asante sana, nikutakia kila la heri na uwe na wakati mzuri.
Asante sana.
Na tumeweza kuzungumza mambo mengi sana. Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, tumekuwa na ujumbe wako hapa, lakini pia kama halitoshi tumekuwa na ujumbe wa Bwana Harrison Mwakyembe, waziri wa utamaduni michezo, wa habari, utamaduni na michezo. Lakini kama halitoshi pia Palamagamba Kabudi naye kuna mambo ya vichwa vile, ile mijusi yetu nasikia kumbe iko zaidi ya mitano, sio mmoja tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuweza kulichukulia hatua. Na kumbe waziri wa elimu naye pia kuna mambo ambayo yako hapa kutoka kwa wenzetu hao wa Pan Africa. Sisi ni TanAfrica, ya TanAfrica TV, lakini hawa wanaitwa Pan Africa. Kwa hiyo wako tayari kuja kusaidia fidia zile za wazee wetu waliochukuliwa kupelekwa kupigana vita pasi idhini yao, waliopigana vita vya Majimaji. Kenya Mau Mau walidai fidia wakalipwa. Tanzania wanasheria wetu mnafanya nini? Je, hamuoni kwamba hii ni fursa nyingine ya kutengeneza uchumi wa taifa letu? Fikiria Mtanzania popote ulipo.
Chukua ujumbe huu, mpatie na mwenzako mpaka ufike utakapostahili kufika. Mpaka wakati mwingine, kutokea Birmingham City katika eneo la Uingereza hapa, mimi nikutakie tu kila la heri na nikutake wewe mwenzangu uungane nasi na usisahau kusubscribe katika chaneli yako ili uweze kupata habari moto moto na za kukuelimisha zaidi.